Sometime kama mvulana, mimi sijui. Na
Mvulana dokta.
yale mawigi anayopata yale kama makatani. Kwa nini asiende kwa Ankoti kuchukua hata nani mawigi? Mawigi yake ushayaona? Ana mawigi mabaya yule dada akia Mungu. Mawigi sijui ya Kariakoo yale ya Mzizima, mawigi yake mabaya. Ankoti ana mawigi mazuri kwa sababu mawigi yake kama makatani jamani. Tuongee ukweli, eti mtu ana hela ana mawigi kama makatani. Afu tunampeleka mjini eti ndio anasemaga ana hela, wewe tumpeleke humo humo. Anaishi wapi apartment? Masaki. Masaki. Sasa ushaona kwenye mtu mwenye hela anakaa kwenye kota. Zile si kota. Mimi sijajua sura yake mpaka leo. Mimi naona mara sometimes anakuwa bibi, sometimes mvulana, sometimes mzee, sometimes ausigeli. Sura yake kiukweli Diva sijui. Yaani hiyo Diva unaosema hata ukikaa naye wewe hapo lazima utamchukia ghafla. Unajua kwa sababu gani? Ana mashauzi alafu hajafika. Unajua mtu mwenye mashauzi alafu hajafikia maisha ni mtu mwenye mapana, kujipanua, kujimwambafai, kuota mabawa wakati mabawa hajaota. Kwa hiyo sasa kwanza huyo Diva sura 800.
Kuna mwanadada mmoja kutokea pale kuna media ambayo inaitwa Wasafi, yeye anajiita Divatheboss Lady. Ameweza kuandika waraka mzito kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram, akisema kwamba anaondoka Wasafi Media, na sababu kubwa ambayo inampelekea yeye kuondoka ni kwamba wafanyakazi wenzake wamekuwa wakimuonea wivu kwenye maendeleo ambayo amekuwa akiyafanya na anaenda kujitegemea. Kwako Dr. tazgenius, unadhani huu ni uamuzi sahihi mtu kuacha kazi ambayo ulikuwa unaifanya na kwenda kujianzishia maisha yako wewe kama wewe?
Yaani huyo Diva unaosema hata ukikaa naye wewe hapo lazima utamchukia ghafla. Unajua kwa sababu gani? Ana mashauzi alafu hajafika. Unajua mtu mwenye mashauzi alafu hajafikia maisha ni mtu mwenye mapana, kujipanua, kujimwambafai, kuota mabawa wakati mabawa hajaota. Kwa hiyo sasa kwanza huyo Diva sura 800. Chana naye tuongee stories zingine. Mimi sijajua sura yake mpaka leo. Mimi naona mara sometimes anakuwa bibi, sometimes mvulana, sometimes mzee, sometimes ausigeli. Sura yake kiukweli Diva sijui. Kwa hiyo labda mimi siku nikijua sura yake naweza nikamwongea kwa undani, ila ni mtu wa mabawa. Yaani anapenda show off. Hata maneno yake ya show off show off hajafika kimaisha.
Na kuongezea hapo hapo, legend wa Bongo Flava Bushoke, binti alimzimia mic kwenye interview.
Sasa kwanza huyo ni takataka, tusiongelee takataka, hebu tuongee vitu vya maana. Sasa naongeaje takataka? Huyo tunampeleka mjini, ana maisha huyo. Tuongee watu wenye maisha yao. Bushoke ana maisha yake mbele, ana manani yake yule. Hivi kabila gani yule?
Sijafahamu ni kabila gani.
Basi yule tumchunguze vizuri, bado ushamba. Au sikukuu 5 au 15 anazo mjini. Sikukuu 5 Diva anazo mjini.
Pana, umemuita bibi. Kwa nini umemuita bibi?
Sasa nimemuita bibi, wewe ushajua sura ya Diva. Unaijua sura ya Diva halisi? Maana sometimes bibi, sometimes msichana, sometimes kama mvulana, mimi sijui. Na yale mawigi anayopata yale kama makatani.
Mvulana dokta.
Kwa nini asiende kwa Ankoti kuchukua hata nani mawigi? Mawigi yake ushayaona? Ana mawigi mabaya yule dada akia Mungu. Mawigi sijui ya Kariakoo yale ya Mzizima, mawigi yake mabaya. Ankoti ana mawigi mazuri kwa sababu tunasema Ankoti kwa sababu ndio mtu unayeona yuko kwenye media na anaaswa anapambana. Ankoti, Nifa uzi mawigi, aende kwa Ankoti basi achukue hata mawigi awage anaingia media. Kwa sababu mawigi yake kama makatani jamani, tuongee ukweli, eti mtu ana hela na mawigi kama makatani. Afu tunampeleka mjini eti ndio anasemaga ana hela, wewe tumpeleke humo humo. Anaishi wapi apartment? Masaki. Masaki. Sasa ushaona kwenye mtu mwenye hela anakaa kwenye kota. Zile si kota.
Anasema wafanyakazi wenzake wanamuonea wivu.
Hakuna anayemwonea wivu yule chizi mwendawazimu, ujinga wake ndio unafanya aonekane mjinga. Kwa sababu ana mabawa. Ukiwa unaishi na jamii au ofisini, ukiwa mtu wa sifa sifa, kujitanua tanua, hakuna atakayekupenda. Yule ni mweu, chizi mwendawazimu, mbwa takataka. Tuongee watu wa maana, yule si takataka, tuongee watu wa maana bwana. Ananiambia takataka yule mzee.
Unataka kuniambia Dr. tazgenius kwenye hizo mishe zake ambazo amesema anaenda kuzifanya, kuna uwezekano asiweze kutoboa kwa sababu ya mashauzi yake?
Kwanza mimi hapa mimi ninaongea ninampa laana. Kuanzia hapa tukimaliza hii interview hautomsikia tena. Na kwanza ngoja nichukue nyota yake nifanyie kazi kilingeni. Kama nilivyochukua nyota yule nani mwenye kimota nani?
Dokta.
Manyaunyau. Afu yule naye aliwapataga wajinga wao kaeka mota anakuambia kimbunga. Siku hizi akionyeshi. Sasa nyota ya Diva mimi naichukua naifanyia kazi kilingeni. Kuanzia tukimaliza interview hii, Diva hutomsikia hata mtu akimkohoa, labda ajiongeleshe yeye.
Mimi nimeongea, nafanya hivyo kwa sababu nataka nionyeshe uwezo wangu, kwa sababu anaongeaga sana. Mimi kiukweli namchukia, simpendi, sijui kwa nini. Yule dada simpendi walai.
Umechukua nyota ya Manyaunyau na unaenda kuchukua nyota ya Diva.
Nimechukua nyota ya Diva. Mimi nikimkuta Diva hata akagongwa na gari hapo, yani treni imempitia miguu, naweza nikavaa miwani nikajifaa sijaona.
Dokta,
Simpendi tu walai. Alafu sijui kwa nini simpendi. Maana kuna wengine wanaweza wakasema labda namjua, simjui, lakini simpendi tu. Basi yule atakuwa na jini Sharbuz ambalo ni majini machafu yanakaga kwenye mavi. Diva na Sharbut ni jini linalokaa kwenye mavi, ndio Diva analo yule.
ni nani? Kwenye mavi dokta.
Yale majini yanayopalalizisha watu, yale majini yanayokaa kwenye mavi ndio jini anao Diva, kwa sababu Diva akienda kokote lazima achukiwe. Sharvuti hilo jini baya sana, hatari, na Diva analo. Kwanza tusimuongelee takataka huyo, tunampeka mjini, tuongee vitu vya maana.
Dokta, umesema umechukua nyota ya Manyaunyau.
Nimeichukua. We Bongo unamsikia?
Yule ni mganga lakini anang'ata sana paka, kanywa sana damu ya paka.
Mganga wapi mganga? Yale maigizo paka wa sindano, njoo nikuletee paka anachokifanya. Siku moja nitaonyesha mazingaombwe yale alikuwa anafanya. Sasa kipindi kile si alikuwa kaole ule mwigizaji. Sasa kipindi kile alivyoigiza watu wakajia wakajuaga kweli. Ndio hapo watu wakaingiaga kwenye mfumo wakaona kwenye kuigiza tena hapana, naenda kujifanya mganga. Sasa yule angekuwa mganga nilivyomchapa, anavyopenda sifa yule, anavyopenda. Sasa mtu anakula mapaka sijui nini anashindwa kuniroga mimi. Wewe uone kwamba yule ni muongo. Mimi nilimtandika yule, lakini mpaka leo umeona. Afu aliwaambia watu yamepigwa majini. Ai yule jamaa kaa chizi eh. Mzima yule yule na Diva ujue zao moja, ujue wale jamaa. Ehe.
Dokta, kipindi tunakuwa sisi ulikuwa ukituuliza mganga ni nani, moja kwa moja tunasema Manyaunyau, na tulikuwa tunaona kabisa kwenye mitaa ya Dar es Salaam anatoa majini kwenye madaraja.
Kipindi kile watu walikuwa hawajaamka au watu walikuwa hawajashtuka. Unajua ujanja au ujinga mara moja. Sawa, mara ya pili wewe sio mjinga. Leo hii kila nyumba ina CCTV kamera, kafikie pembe kama hujapata asubuhi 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 aibu. Au kawapange migambo. Wale migambo walikuwa anawapanga kwa wapi wale? Ajifaa anafukua afu migambo wanakuja wanazingira wale wabibi wa watu maskini ya Mungu wale wamepewa hela zao, wengine wamedhulumiwa, wengine wamekufa. Yule jamaa ana hatari yule. Ila aliwakamata maboya.
Anakwambia chuma ulete limetegwa darajani, na anatoa fedha kabisa kwenye mikoba.
Ana mwenda wazimu. Mwenda wazimu yule, yule chizi ana akili yule na Diva wote si machizi wale. Wewe unaona wazima wale. Wewe tusiongee sana, nitamtia aibu. Ngoja ni mstai mwanaume mwenzangu.
Sema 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 dokta.
Ngoja ni mstai mwanaume mwenzangu.
Sababu kuna kipindi alikupiga dongo niliona baada ya kumalizika mechi ya Simba na Yanga.
Mimi yule, sikiliza, mimi yule hata akinipiga dongo mimi haniwezi kwa lolote. Labda kwa kuongea uongo. Mimi haniwezi, mimi nishavuka. Unajua yule jamaa alikuwa anaamini mganga mwenye maendeleo ni yeye. Akajaga akakuta yeye ni mkia, sio kichwa, ndio hapo akachoka.
Dokta, kwa stori ambazo niliweza kuzipata ni kwamba hapo mwanzo kipindi hicho mlishaikuwa marafiki. Ni kweli ama ni figisu za watu?
Sijai kuwa rafiki yangu. Mimi alinipa hela tuigize na muomba msamaha milioni 2. Hapo labda ndio kama urafiki ulianzia hapo sawa. Na nikaja kutibua kwa sababu kanipa hela, nimeigiza afu kaniblock anaenda kutangaza ushujaa. Si ndio nikaliamsha hapo, ndio urafiki ukafa kabisa.
Amekublock tena?
Ili anavyojisifu nisione. Mimi nikaja nikaona sasa mimi sina media. Watu wanaonyesha bana, mbona hivi jamaa natamba, nikaamba yamekuwa hayo. Unipe hela alafu tena useme kwamba nimekuomba msamaha wakati tulikuwa tunaigiza. Basi na mimi nikaruka hapo, ndio we kimbunga, si mimi ndio nimekiumbua.
Umekiumbua kimbunga?
Kimbunga unakiona?
Hapana kabisa, sikioni.
Kiko wapi? Muulize kimbunga kiko wapi kama haja kublock kwenye simu. Wewe nenda tu kwenye account muulize kimbunga kiko wapi.
Kijana sasa hivi amesafirisha matunguli, yupo zake Marekani.
Ukiwa Marekani sio issue. Mimi nina appointment nyingi, sio Marekani, Canada, Oman wapi. Mimi sasa na ngoja kwanza tuongee tu ukweli. Hapa si mmekuja? Mmewakuta hapo kuna watu wangapi?
Wengi kidogo tumewakuta hapo wanakusubiria wewe.
Wananisubiria mimi. Waliolala ni wangapi? Afu niambie niende Marekani. Wakati hao wa Marekani ndio wanakuja kwangu, wa Oman wanakuja kwangu. Mimi status yangu Tanzania sijaiharibu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kwangu kirengi kimepotea au kilingi hakina watu niende nikatafute nje. Wachunguze wengi wanaosafiri safiri. Wengi unakuta huku hawana watu. Unajua issue ni uaminifu. Binadamu akikuamini utapata watu wengine, lakini imani akishatoka akajua ni mjanja mjanja. Kwa kidogo hapo mtihani unakuwepo. Kwa ndio utaanza kujitetea. Mimi hela naipata hapa hapa. Ofisi nimeijenga ndani ya siku ngapi? Sio siku 6, sijui 4.
Dr. Taz Genius, ukizungumzia Waganga, ile kiuhalisia tu, mtu ukimuuliza mganga yote ambaye unamfahamu kwa haraka haraka anakutaja wewe. Kwa nini wewe?
Sasa mimi si nimenyooka, na kama nimenyooka siogopi kitu, lakini pia siogopi kitu, sinasema ukweli. Sasa kama Watanzania au unahisi binadamu ni wajinga kwamba wamjui mganga wa ukweli? Wanamjua. Kama wanamjua lazima watanitaja. Hiyo sio kesi wala sio dhambi, ni wako sahihi.
Kwa hiyo hawa waganga wengine wanachofeli wenyewe ni kipi? Wanafeli wapi haswa? Wape siri kidogo. Waambie jamani mnafeli sehemu fulani.
Sio wote waganga wapo, waaminifu pia wapo, ila ni wachache. Wengi wameendekeza tamaa kutokana na hali yao ya kimaisha ngumu, inawapelekea wao kuwa na tamaa ndogo ndogo, wanawaharibia watu, wanaharibu watu, wanakosa uaminifu na watu.
Alafu kwa nini kila mganga akitaka kwenda mjini lazima akutaje?
Anitaje mimi sasa? Ukitaka kwenda mjini Kibongo Flava si lazima umtukane Diamond. Sasa na mimi si ndo Diamond wa waganga.
Nimepata taarifa ya kwamba kuna mmoja ulimtembelea Kilingeni na kumpiga makofi.
Mimi ndo zangu. Mimi ukinisema nikikuonya naweza nikaja hata saa 12 kwako. Sasa nikiendaga wanaanza oh, zile media zinatuchonganisha na kukubali sana. Yaani mganga mwenyewe anaanza kusema oh, nakukubali sana. Sasa unaona huu vipi? Mbona kwenye mitandao kama mganga wenu nani wewe? Sijui ni mganga gani yule, mimi simjui, alikuwa ananiongelea. Nilimpigia simu naona kaacha. Mimi sio mtu wa kawaida ujue. Afu mimi ujue mimi nayaweza. Mbali na kuongea, mimi vita naziweza. Yaani ndio maana waganga wananiogopa. Hii nasema wazi, waganga wengi wananiogopa. Mimi vita naviweza. Na mimi katika ukorofi ni mkorofi kweli, ukinivunjia heshima, ila ukiniheshimu hamna shida. Mimi vita naviweza. Na ukivaa mziki wangu uyaweze. Mimi kwenye kuongea nimo, kwenye chochote juu mpaka chini unataka, mimi nataka hivyo hivyo. Hapa namsubiria Manyaunyau akitua tu airport nikamtie vibao. Yaani labda abaki huko huko. Nishamwambia ukitua tu hapa, na anajua safari anaifanya iwe ndefu, anajua, anafikiria. Nishaweka mainfomo yangu airport. Yaani siku akisema anakuja bora asitangaze. Akisema anakuja anajua. Kuna kipindi anataka kutangaza kutaka kuja ile, nikaona kagaili. Anajua. Yaani nataka akitua tu namchukua. Afu namchukua na media wazi wanaona.
Na hii itakuwa mara ya pili sasa kumpiga vibao.
Mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Mara ya tatu alishai kujichanganya kuja hapa. Ana bahati pale nilimkosa na kitu cha serikali, anajua hata kitu cha serikali anajua, hata na haja ya kuongea sana.
Kitu cha serikali kipi hicho?
Nilimkosa na kitu cha serikali, umiliki wa serikali anajua. Nilimkosa na kitu cha serikali. Mpaka siku hiyo ndio akajuaga mimi sielewagi. Alikuwa anajua mimi ni mtu wa masiala. Kwa hiyo ile mara ya pili alitaka nirekodi airport akauze sura akatambe. Sasa akanikuta mimi mwenyewe siku hiyo sielewi. Afu ana bahati yule jamaa. Unajua nitaka nimtoe meno lakini sasa sijui da alikwepa vipi yani. Sema ile watu tu.
Au mizimu ilimlinda?
Alienda mahakamani anataka kulipwa. Sasa kesi yenyewe si nikairoga rafiki yangu. Yule anachoka na mimi. Eti anawatuma watu, anatuma mpaka hela nini? Anatuma hela. Hivyo wewe unaweza ukatuma hela zako kwa mtu anayekujizidi maarifa. Eti anatuma hela ili mimi eti anifunge. Aisha mwambia mpaka Firidausi kuna karatasi inakuja, huyo tu anasaini. Ikija tu hiyo karatasi anaenda jela. Muulize Firidausi. Firidausi kama ni Muislamu kweli na anamuogopa Mwenyezi Mungu. Ye Firidausi atajiuliza mimi nimejuaje, lakini mimi ninajua. Alimwambia Firidausi, bana huyu kuna saini inakuja. Yaani kwa akili yake akajua mimi nitafungwa. Hiyo kesi nilivyoipeperusha. Alikoma pa mimi Ulaya nikawa namtumia mimi. Hapo sasa hivi kapata wapi mtu anamtumia dawa za kisuni? Eti na DHL anatangaza hivi. Zile dawa za kisuni badala mimi nilikuwa nampa dawa sio za kisuni. Sasa zile dawa za kisuni kila mtu saweza kununua. Yaani ndio maana ujue yule kaishiwa. Na anajuta. Mimi nilikuwa nampa dawa manyaunyau anapata matokeo mazuri mpaka ananisifia. Sasa mimi sio mtu wa kurekodi watu. Yaani yule anatamani kurudi kwangu leo kesho. Na ndio maana mimi ananichukia vibaya mno, anaona kanikosa afu namtoa nishai.
Dokta, punguza maana unawapelekea sana moto. Nimemwona Firdausi ameshakimbia sasa hivi, azungumzi tena.
Moto lazima wapelekee. Firidausi kilichomkosti alijua haya maji ya ugoko, kumbe haya maji ya bahari ya Hindi. Maji ya bahari ya Hindi ujue yale ukiingia unazama. Sema sio mbaya, alitaka kujaribu na kaisha nijua mimi sio wa kujaribiwa. Kwa hiyo awe tu na adabu, ajue kuna watu wengine hawachokezeki na nafurahi anichokozi. Siku akinichokoza namfuata Firidausi. Pale pale anakuaga na wale wakina mama wale yule naye jamaa muongo muongo, yale mafuta 12 anachanganya akiwafanya hivi watu wapandisha majini anahisi anawatibia. Jamani serikali.
Na makombe.
Hii serikali jamani hawezi hawa.
Hawezi jamani. Na yeye akasoma Kiarabu na yeye kawa mganga. Alafu ukikuta anavyoongea utasema huyu shehe astakafurulai. Hata dua ya kusoma ilivunjike ana yule mtoto. Ila tuache hivyo, ndio utafutaji wa mtu, haina shida. Tuseme astaghfirullah, astaghfirullah.
Bwana Dr. Tazgenius, sisi tunashukuru sana leo hii umeweza kutuzungumza na sisi. Cha mwisho, waage watazamaji wako wanaokutazama kwa sasa.
Mimi ninawaga watazamaji wangu, nawaambia msichoke, tutasema ukweli, na kama kuna mtazamaji wangu alishawahi kutishiwa na mganga yoyote, aniambie nitamweka hadharani na hana cha kunifanya. Maana kuna waganga wengine wajinga, anakuambia usiponitumia hiyo hela unakufa na kuletea nyoka. Mwambie aje aniletee huyo nyoka mimi hapa, mbwa takataka huyo. Na kama kuna mtu alishatapeliwa tatizo lake aliendi, aje nitamtibia bure, ila tu aniambie ni mganga gani, nimtumie zangu za uso.
Aliyetapeliwa na mganga kufuate aje.
Na mganga, tunataka tufanye saizi hii tiba ya uganga, tusafishe matapeli wengi sana. Wewe unaambiwa mpaka kuna mtu anakwambia na nyota utajiri wakati anakaa nyumba ya nyasi huko. Mtu anakwambia nina magic wallet kudadake astakafulai. Eti magic wallet. Sasa hiyo magic wallet ya nini? Si uitumie wewe upate hela, unakuja kutupigia kelele kwenye mitandao. Sasa wewe kama una kiwanda cha kuzalisha hela, yani ukiweka tu mfukoni hela zinakuja. Unakuja kuwauzia watu ya nini? Si ufanye tu wewe ziwe.
Unaambiwa ukichomoa 10,000 inarudi tena ile hela.
Babake, utapeliwa, shauri yako, utatapeliwa. Utatapeliwa.
Mtazamaji wa Rich Media Bongo 9 pamoja na G24, Dr. Tazgenius anamaliza kama hivyo. Nipende kuwashukuru timu nzima ambao waliweza kufanikisha zoezi hili zima la kuongea na Dr. Tazgenius. Mimi naitwa Richmond TZ, mpaka wakati mwingine.
Asante.